Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Leo na ripoti kutokea hapa Masaki, Dar es Salaam. Nimekuja kuzungumza na Moses Mbaga, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Al Muntazir iliyopo Upanga, Dar es Salaam, ambaye amefanikiwa kutengeneza application inaitwa ExamNet. Application ambayo inamwezesha mwanafunzi kuingia kwenye app na kufanya mitihani mbalimbali, ni kama vile kujipima. Kuna maswali mbalimbali yanakuwa yameandaliwa, maswali kama 50 hivi, anaweza kuyajibu kisha baadaye yanakuwa yanasahihishwa online hapo hapo na anapewa majibu hapo hapo online. Na maswali haya huwa yanawekwa na walimu mbalimbali mahiri kutokea katika shule mbalimbali za hapa kwetu.
Kupitia mfumo huu wanafunzi wanaweza kupata mitihani mbalimbali na video mbalimbali na vitabu mbalimbali vya kujisomea, na kwenye mitihani wanaweza wakafanya mitihani hiyo muda wowote na wakati wowote na kupata majibu yao na masahihisho yao muda wowote. Na mitihani hiyo inakuwa ni mitihani ya maswali 50, na kwa hiyo kila swali itakuwa na maksi mbili mbili, ambayo mwisho wa siku itakuwa na maksi 100 kwa jumla. Na tulianza mfumo huu ulikuwa wazi na ulianza kutumika tarehe 1 mwezi wa 5 2020. Mfumo wa ExamNet unatambulika na Baraza la Elimu NECTA, Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, Mamlaka ya Elimu TEA na Tanzania Data Lab au kwa kifupi D-Lab.
Moses amefanikiwa kushinda na sasa anakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa ambayo yanafanyika pale Finland. Mashindano ambayo yanahusisha watengenezaji application mbalimbali kutokea mataifa mbalimbali duniani. Kwa Tanzania walijitokeza watu waliotengeneza application takriban 79, lakini baadaye wanaosimamia haya mashindano wakachagua application 26 na baadaye wakafanyika mchujo, kisha kwa Tanzania wakashinda watu wawili, Moses Mbaga na mwenzake, ambao sasa ndio wanakwenda kuwakilisha Tanzania kwenye hayo mashindano ambayo pia kwa Afrika kutakuwa na nchi nyingine mbalimbali, nchi kama 5 hivi nazo pia zinatoa washiriki wake.
ExamNet kwa bahati nzuri tulifanikiwa kuingia katika list ya makampuni 26 na tukapanda mpaka makampuni 10, na nilipitch kampuni yangu tukabahatika nayo kuingia katika wale wanne, na mwishoni tulibahatika pia kuingia katika hao wawili. Kwa hivi tunavyoongea tunajiandaa na safari ambayo itafanyika, itakuwa tarehe 23 Novemba kuelekea Helsinki, Finland, ambao huko ndo tutashiriki hayo mashindano ya kimataifa ya Slush, ambao itakuwa tunashindanishwa makampuni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani, ambao mwisho wa siku tutapata nafasi ya kuongea na investors na majaji mbalimbali ambao tutashinda grant money.
So kwa mtu ambaye ndio kwanza anasikia kuhusiana na hii application, unaweza kumuelezea kwamba umesema inatambuliwa na NECTA na imeanza kutumika na so far inatumikaje?
Mfumo wa ExamNet kama nilivyoeleza hapo awali ulianza kutumika tarehe 1 mwezi wa 5 2020 na inapatikana Play Store na App Store. Kwa hiyo kwa mtumiaji wa Android au kwa simu kama za Samsung, Tecno, unaweza ukaingia Play Store na kusearch ExamNet kama neno moja, itatokea pale, ina kama logo ya purple. Mtu utabofya pale alafu utabofya download. Akishabofya pale download, ita download inachukua kama MB 10, alafu itaingia kwenye simu. Na kwa watumiaji wa iPhone au iPad wataingia App Store na wata search ExamNet, na ni hivyo hivyo watakutana na logo ya purple, wataibofya alafu watabofya download, alafu watasubiria ikimaliza wataweza kutumia. Na mfumo sasa hivi ulivyo ni kwamba mwanafunzi ukiingia unabidi ujisajili, na ukishajisajili utakuwa na akaunti yako ambao utakutana na masomo matano, ambayo ni mathematics, science, English, Kiswahili na social study, ambayo yanapatikana pia kwa lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi ambao wanasoma hizi shule za government. Na kama nilivyosema pia awali, maswali haya ni maswali 50. Kwa mwanafunzi atafanya haya maswali 50 na mwisho wa siku atapata masahihisho yake na majibu yake kwamba labda amepata 80 chini ya 100, na swali hili amekosa, swali hili amepata, na kama amekosa atapewa kwamba jibu sahihi ni lipi.
Inasahihishwa na moja kwa moja kwenye mfumo ule umetengeneza mazingira kwamba mtu akifanya moja kwa moja anapewa na majibu.
Ndiyo, maswali haya au mitihani hii inatungwa na walimu ambao tulipewa na Baraza la Mtihani, ambao wakitunga hii mitihani wanaweka na majibu yake sahihi.
Okay.
Sababu yako kuna mfumo wa multiple choice, tukishaweka yale majibu kwenye mfumo, mwanafunzi huku akifanya, system ina mark yenyewe na inampa majibu yake yenyewe. Kwa hiyo hahitaji mwalimu mwingine kusahihisha yale maswali.
Sawa sawa.
Kama njia ya kubalance maisha ya shule na maisha ya IT ni kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, siku ambazo naenda shule, kawaida si concentrate sana na mambo haya ya IT kwa sababu najua kwamba niko shule na ninahitaji kufanya, labda nitakuwa na homework. Kwa hiyo hizi siku 5 nitakuwa na concentrate sana shule, lakini ile kuanzia Ijumaa nikisharudi kutoka shule mpaka Jumapili ndio hapo nitashughulika sana na laptop au na mambo mengine ya IT.
Kwa shule unasoma masomo mangapi?
9.
Including English, Kiswahili, Civics, vyote viko huko.
Ndiyo. 9. Support ya serikali hivi sasa ni kwamba NECTA na COSTECH walinipatia mentors, kama technical mentors ambao wananisaidia muda wote nikikabiliana na changamoto au nikikutana na changamoto yoyote ya kiteknolojia ambayo nahitaji ushauri wao, maana wao ni watu ambao tayari washafanya mifumo mbalimbali na wana miaka mingi kwenye field hii ya software development.
Au kuna pesa unaipata kwenye hizo downloads na nini?
Kwa sasa hivi hatuingizi pesa yoyote kwa sababu hatujaanza bado kuweka subscription fee kwenye mfumo, lakini hapo mwishoni wa mwaka au mwanzoni wa mwaka kesho tutaweka subscription fee ya bei ya chini. Tulifikiria mfano shilingi 3,000 ambayo tumejaribu kuongea na walimu mbalimbali na wazazi mbalimbali, wamesema wanaona ni bei ambayo kila mzazi anaweza kumudu.
Ambayo itakuwa 3,000 ukishaingia kwa siku au 3,000 kwa
3,000 itakuwa ni kwa mwezi. Kwa sasa tuna download zaidi ya 10,000, tuna watumiaji zaidi ya 9,200 na daily users au watumiaji wa kila siku ni zaidi ya 100.
Rogers Mbaga ni mzazi wa Moses Mbaga. Mzee Mbaga anasema amejipiga piga na ana fedha kidogo, lakini angetamani zaidi kupewa company na watu mbalimbali wa Tanzania ambao sasa hivi wanafuatilia hii, lakini pia taasisi mbalimbali na hata serikali pia kama itaona inafaa ili kumsupport, kwa sababu gharama ni zaidi ya milioni 12 hivi ambazo ni gharama za kuenda kusafiri kwenda Finland, kulala kule, malazi kwa siku zote mpaka kurudi. Kwa hiyo kama mtu ataguswa na hili, Mzee Mbaga anasema angetamani zaidi kama watu watamsupport ili waweze kufanikisha kwenda Finland na waiwakilishe Tanzania kwenye shindano hili la application bora, shindano ambalo ni jambo zuri kabisa kwa wakati ambao tuko nao wa sayansi na teknolojia.
Tunapenda pia kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali sana kupitia COSTECH ambapo wanamfadhili Moses kwenda Finland kwenye mashindano haya. Of course mimi kama mzazi, kwa sababu Moses ni yuko chini ya umri wa miaka 18, sasa hivi ana miaka 15, inalazimika kwamba nijigharamie gharama zangu ili kumsindikiza, na of course sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kukusanya fedha kwa ajili ya kugharamia safari hiyo. Kwa haraka haraka inafika kama milioni 12 hivi, ni gharama kama milioni 12. Kwa hiyo of course pamoja na kupambana mwenyewe, lakini nikipata taasisi au Watanzania Wasamaria ambao wangeweza kunisupport ili kuhakikisha kijana wao Mtanzania anakwenda kushiriki vizuri na kuiwakilisha vizuri nchi kwenye mashindano haya, maana sasa anakwenda kama kuiwakilisha nchi, haendi kuiwakilisha Tanzania au kujiwakilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo pale ambapo ikitokea kwamba kuna taasisi au watu binafsi ambao wangeweza kuniunga mkono kufanikisha safari hii, ningefurahi sana na ningeshukuru sana.
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.